Kwamba ni lini ambapo nitakapotembea nipeleke habari njema, niende nikawashuhudie vijana ambao walioko Geita wamelalala tu, sio vijana na wakina baba na wakina mama.
Amen.
Tupelekeni neno.
Amen.
Tumejifunza jambo linaloanza safari ya mtu kuanza kuokoka ni kusikiliza neno la Mungu, na neno la Mungu hawezi mtu akalisikiliza pasipo kupenda.
Amen.
Tusirizike hivi hivi tulivyo, hao wananitosha. Kwa hiyo wako wa mama kule wanawahitaji wa mama wa kanisa hili, mpeleke neno la Mungu.
Amen.
Kuna wakina baba wako kule wanawataka wakina baba wa mahali hapa wapeleke neno la Mungu, waokolewe la Mungu na kufahamu kwamba aliwaagiza enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Halafu wewe upo umekaa, unajisikiaje mama pale? Unajisikiaje mama? Unajisikiaje? Tunaagizo wa Kristo, tunaagizo. Hili agizo hakuagiza wainjilisti tu, hakuagiza wazee wa kanisa, hakuagiza wachungaji, na ndio maana alilijulisha, na ndio maana alilicombine, akasema enendeni, alilibeba pamoja, akasema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Maana wakina mama wamke, wakina baba wamke, vijana wamke, watoto waamke, achana na dunia. Hivi vya dunia vitapita mama, hivi vya dunia vitapita, achana navyo, peleka neno la Mungu, watu waokolewe. Haleluya. Neno la Bwana. Kwa sababu gani? Kama ukijua kabisa kwamba hivi vyote vya dunia hivi vitapita, hivi ambavyo vinavyotusumbua, hivi ambavyo tunavyoviona leo ni vya maana, ipo siku vitapita, ipo siku vitapotea, lakini neno la Bwana litasimama. Neno la Bwana ndilo litakalosimama mama, ndilo litakalosimama baba. Peleka neno la Bwana, usilale leo nakuamsha. Amka katika usingizi, amka katika usingizi, simama pesa. Wainjilisti simameni, vijana, vijana, simameni mpeleke neno la Bwana katika dunia, simameni mpeleke neno la Bwana katika mikoa, katika nchi, katika wilaya pamoja na vijiji, peleke neno la Bwana, wala msichoke, mtalipwa msipozimia roho. Haleluya, mtalipwa msipozimia roho. Haleluya. Haleluya. Sifanye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Kanisa nashindwa kuelewa. Kanisa nafikia tu legevu. Shindwa kuelewa. Haleluya. Mtu anafanya kazi anavyotaka. Hapana. Sio Kristo. Lazima tuonekane sisi ni Wakristo. Haleluya. Mtu anafanya kazi anavyotaka yeye mwenyewe. Kwamba basi hapa nimeambiwa basi hata kama nikiacha ina shida. Hapana. Usikubali shetani akakutumia. Tupo kwenye nyakati mbaya. Sikubali. Simama na Bwana. Amen. Haleluya. Namba 2. Ndio kipengele namba 1. Namba 2, njia za safari ya wokovu.